Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapoenda kujifunza neno la Mungu, naomba Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kuelewa na tuweze kusaidika na kile ambacho nitakuwa nimeelewa niweze kukitumia na kuwa silaha za kunifanikisha katika mwendo wangu nilionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, somo letu la leo linasema uhusiano wa ufahamu na kumiliki baraka zangu. Uhusiano wa ufahamu na kumiliki baraka zangu. Uhusiano wa ufahamu na kumiliki baraka zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani, ili nimiliki baraka ninazotakiwa kuzimiliki, kuna uhusiano mkubwa na ufahamu wa hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ili niweze kumiliki baraka ambazo natamani, nataka kuwa nazo, kuzifikia, kuna jambo fulani natamani kulipata linalotokana na Mungu. Kuna uhusiano mkubwa wa kiufahamu kuhusu hilo jambo, kuhusu hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Si kana kwamba hazipo, zipo tayari, rohoni zipo tayari, lakini tunazungumzia sasa kuhusiana na ufahamu. Amen, kuhusiana na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko letu la msingi kwenye hili somo letu linatoka kwenye kitabu cha Zaburi 82 mstari wa 5. Andiko letu la msingi kabisa ambalo tunaanza nalo kwenye hili somo letu leo. Zaburi 82 mstari wa 5. Zaburi 82 mstari wa 5. Anza hapo na hilo andiko letu.
Anasema,
Amen.
hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika.
Ndiyo. Mungu atusaidie sana. Anasema hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote imefanyeje? Imetikisika. Sasa ukisoma ile Biblia ya Kiingereza ya NIV inaongelea kwa habari ya hao watu ni gods, miungu. Mungu atusaidie sana. Inazungumzia kwamba watu ni miungu lakini hawafahamu. Mungu atusaidie sana. Na wapo chini ya jua, wapo Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nini amewapa wanadamu? Dunia amewapa wanadamu. Sasa tunaona hapa kwenye hii Biblia ya Kiingereza ya NIV inazungumzia kwamba inawazungumzia watu ni miungu. Ndio maana ukisoma ile andiko kwenye ule mstari wa 6 anasema nimesema ndinyi miungu. Sasa ona watu ni miungu lakini hawafahamu kuhusiana na Mungu wao. Hawafahamu kuhusiana na nani? Mungu mwenyewe anatambua kwamba hawa ni watu wangu, miungu kabisa, yani wana uungu ndani yao, lakini hawana ufahamu kuhusiana na mambo kadha wa kadha yanayopaswa kuwafanya waweze kumiliki baraka zao, yanayoweza kuwafanya ili misingi ya dunia isifanyeje, misingi ya nchi isifanyeje, isitikisike. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa, haleluya, amen. Ukisoma hiyo NIV, tafsiri ya hiyo NIV, utaona hapo anachozungumzia na wewe utapata uelewa fulani. Ni wana wa Mungu kabisa, ni miungu kabisa, lakini hawana ufahamu. Kuna mtu ananielewa? Na si kana kwamba ufahamu haupo, ila namna ya wao wenyewe Kuweza kuchukua hatua ya kutafuta huo ufahamu ili misingi ya dunia, misingi ya ulimwengu, misingi ya nchi isifanyeje? Isifanyeje, watumishi wa Mungu? Isitikisike, isitikiswe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tunapozungumzia miungu, Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Ndio maana mtu afanani na wanyama wengine, yaani ni tofauti kabisa namna ya kufikiri, namna ya mtazamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata namna ya uumbaji wake ni tofauti kabisa. Mungu ilipofika wakati wa kumuumba mtu, tunaona hapo anasema natu mfanye mtu kwa sura na mfano wetu, ili wakafanyeje? Wakatawale. Kwa hiyo namna ya kutawala ni jambo ambalo linahusisha sana uelewa, ufahamu unaotokana na elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunajifunza kitu hapa kwenye hili andiko la Zaburi 82 mstari wa 5. Kuwa misingi ya hao wana wa Mungu imetikisika kwa sababu ya wao kutokuwa na ufahamu katika maeneo yao waliopaswa kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Misingi imetikisika kwa sababu hao wana wa Mungu hawana ufahamu kuhusiana na maeneo ambayo wanapaswa kufanyaje? Kusimama. Mungu atusaidie kuelewa. Ndio maana ukisoma hapa Biblia inasema hawafanyeje? Hawajui wala hawafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui wala hawafahamu. Kumbe mtu akijua kitu, kule kujua kunamfahamisha. Amen. Kule kujua kunafanyaje? Kunamfahamisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kule kujua kunampa ufahamu wa nini kinachopaswa kuwa. Sasa ndio maana hapa anasema kwa sababu hao watu hawajui wala hawafahamu, ikapelekea misingi ya nchi kutikisika. Mungu atusaidie sana. Na yamkini wengine hapa unakuta ni watu ambao wamependa mambo ya ulimwengu, mambo ya dunia kuliko kupata ufahamu wa neno la Mungu, ambao ungeweza kuwafanya waweze kuelewa nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hii misingi ya nchi imetokana na neno la Mungu. Misingi ya nchi imetokana na neno la Mungu. Kwa hiyo haiwezi ikaongozwa nje na neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachokiona duniani hapa kimetokana na neno la Mungu. Ili kiweze kuongozwa au kuweza niwekeje hapa? Yaani ili uweze kumiliki na kutawala, itakulazimu kuwa na ufahamu wa neno la Mungu, kuwa na siri, kuwa na uelewa fulani kuhusiana na namna ya hicho kitu kilivyotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama Biblia inasema bahari yenyewe imewekewa mipaka na ikatii hiyo mipaka kwa neno la Bwana. Maana hata wale wanaokaa katika uso wa nchi ni namna gani wanapaswa kuwa na ufahamu wa neno la Mungu ili wajue namna ya kutembea katika uelewa wa hivyo vitu ambavyo wanaviona. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa mfano, kila mmoja hapa nafikiri kuna nguo amevaa, si ni sawa? Nikikuuliza hiyo nguo ni mchanganyiko wa nini na nini mpaka ikawa nguo, unaweza ukawa unaelewa, ila tu umevaa. Mungu atusaidie sana. Umenunua ukafanyeje? Ukavaa. Tupo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kila aina ya nguo ina mahala pake pa kuvaa.
Yaani sio kila nguo unaweza ukavaa kila mahali. Sio kama tunaelewa sasa. Sasa maana yake ili uelewe hilo pia unahitaji ufahamu kwamba aina hii ya nguo, kuna nguo zingine zina mlengo wa baridi tu, zingine unavaa wakati wa labda wa joto. Sio kama tunaelewana sasa. Sasa hii nao ni ufahamu, ni mambo tu ya kawaida, yamkini hata sio ya kiroho. Tuko sawa sawa? Sasa ona, hawa watu ni watu ambao tayari wamekabidhiwa misingi ya nchi, lakini hawana ufahamu kuhusu misingi ya nchi. Unaona hiyo hatari hiyo? Yaani wamekabidhiwa, Mungu amewaamini kwenye hiyo misingi ya nini? Ya nchi, lakini hawana ufahamu kuhusu misingi ya nchi. Sasa tutarajie nini? Misingi kutikisika. Mungu asaidie sana. Yaani mtu amewekwa mahala fulani, lakini hana ufahamu kuhusu hicho kitu. Watu watarajie nini? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na mtu kugombea kwenye nafasi fulani na hajui hiyo nafasi, akaipata kabisa, watu wakamwamini, lakini hajui, hana ufahamu kuhusu hiyo nafasi. Mungu atusaidie sana. Kwa hapa ni kipi kizuri? Ni kupata kwanza uelewa kuhusiana na kitu, ndipo ukae kwenye hicho kitu, au ukae kwanza kwenye kitu ndipo uanze kujifunza. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wameaminiwa, kwa sababu anaposema misingi imetikisika, maanake waliosababisha itikisike ni hao watu ambao tayari wameaminiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ni mwaminifu sana, amewapa kabisa, amewaamini wakae kwenye nini? Kwenye hiyo, amewapa nchi. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Yamkini Mungu alifikiri wangejiendeleza, wangekuwa ni watu wanaotafuta maarifa. Haleluya. Wangekuwa ni watu wanaotafuta nini? Maarifa. Mwisho wa siku wawe ni watu ambao wanaweza kumanage, kusimamia sawasawa, ili misingi ya nchi isifanyeje? Isitikisike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua hapa anaposema hawajui wala hawafahamu, misingi ya nchi imetikisika. Mtu asiyekuwa na ufahamu kuhusiana na kitu fulani huwa anagusa kila mahali, na mahali ambapo sio pa kuguswa. Si kama unanielewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani mtu asiyekuwa na uelewa juu ya jambo fulani atakuwa anabahatisha kila mahali. Sasa kuna mahali atabonyeza, kuna mahali atagusa patakapoweza kusababisha nini? Misingi kufanyaje? Praise the Lord. Ni sana hii nguzo imeshikilia hapa, afu ukaanza kuipiga na nyundo nzito, unategemea nini? Maana yake hii nguzo haipaswi kufanyaje? Kuguswa, haipaswi kutikiswa, maana imeshikilia nini? Jengo, imeshikilia paa. Mungu atusaidie kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, tunahitaji ufahamu sana kwenye masuala ya kumiliki baraka zetu. Ndio maana huwezi ukaenda hatua fulani bila kuwa na ufahamu kwenye hilo eneo unalotaka kuliendea. Amen. Amen kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Naomba tusogee kidogo. Andika hivi, kupata ufahamu ni kuingia gharama. Kupata ufahamu ni kuingia gharama. Yaani lazima uingie gharama ndipo upate ufahamu kwenye eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate ufahamu itakulazimu kuingia gharama fulani kwenye eneo fulani ambalo unataka kumiliki na kutawala baraka zako. Amen.
Tutaenda kuangalia andiko fulani kwenye kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 44. Mathayo 13 mstari wa 44. Seprandos kaladabatushka. Tutaangalia ile andiko tujifunze kitu hapa. Mathayo 13 mstari wa 44. Mathayo sura ya 13 mstari wa 44. Tutajifunza kitu hapa leo kwa neema ya Mungu.
Anasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba.
Ufalme wa Mungu umefanana na nini?
Na hazina
Na hazina iliyositirika. Sasa kusitirika ni kufichwa. Ndio ufalme wa Mungu ulivyofanana sasa. Na hazina iliyofanyaje?
iliyofichwa.
Iliyositirika, iliyojificha. Imefichwa mahala. Ndivyo ufalme wa Mungu ulivyo. Ndivyo siri za Mungu. Ndio maana kitu kikiitwa siri, anaposema siri za Bwana ziko kwao wamchao, maana yake zimefichwa. Haleluya. Tunapozungumzia uhusiano wa ufahamu na kumiliki baraka zako, maana yake ufahamu huu ni siri, ni hazina fulani iliyofichwa. Kwa hiyo mambo ya kiufalme yamefichwa, ni siri fulani, na zinahitaji mtu aingie gharama, alipe gharama ndipo apate hizo siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kweli Yesu alishatangaza kwamba njooni kwangu ninyi nyote. Sasa kwenda ni gharama ambayo itakugharimu wewe. Mungu atusaidie kuelewa. Tunaona hapa anasema ufalme wa Mungu umefanana na nini? Na hazina iliyositirika. Tuendelee hapo. Tuendelee hapo. Tumuone huyu ndugu namna ambavyo aliweza kuwa na ufahamu wa kutafuta huo ufahamu, kutafuta hizo siri, kutafuta hiyo hazina.
Anasema, na hazina iliyositirika katika shamba,
Ndio. Na hazina iliyositirika katika nini?
shamba
Katika shamba,
ambayo mtu alipoiona
ambayo mtu alipofanyeje? Sema kuona. Sema muono.
muono.
Mtu alipoiona. Hapa kuna kitu najifunza kikubwa sana. Maana yake sio wote wanaoona kuhusiana na hii hazina. Mtu alipoiona, sio wote wanaoona kuhusiana na hazina ya mambo ya ufalme wa Mungu. Mtu alipoiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuombea Mungu akufungua ufahamu wa kuona kwa jina la Yesu. Na kuombea Mungu akupe macho ya rohoni ya kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwanza, jambo la kwanza ni hazina iliyositirika. Yaani kitu kilichositirika kimefichwa. Sasa mpaka uone inahitaji umakini kwenye kuona. Inahitaji kuzingatia kwenye kuona. Inahitaji ufahamu wa rohoni kuona, ndipo upate ulichokiona. Haleluya. Haleluya. Tupo sawa sawa watumishi wa Mungu. Ona anachosema, hazina hii, yani mambo ya ufalme ni kama hazina iliyo shambani. Shambani. Haleluya. Unajua shamba ni kitu kikubwa, shamba ni eneo fulani. Sasa mpaka uione hazina, kwa sababu shambani kuna mambo mengi, kuna vitu vingi. Yamkini unaweza ukaingia shambani ukaona tu mahindi, mimea uliolima, ukaona vitu vingine, usione hazina. Mungu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Unaweza ukaingia shambani ukaona vitu vya kawaida kabisa shambani, usione hazina. Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo kusoma, mtumishi wa Mungu. Endelea hapo kusoma. Tunapata picha hapa. Tunapata picha hapa kubwa sana.
Anasema, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake
Mtu alipoiona alifanyaje?
Aliificha.
Alificha hiyo hazina.
Na
Alificha hiyo hazina. Alipoiona aliificha, na mahali alipoficha manake anaona yeye, anapajua yeye mwenyewe. Kwa furaha yake,
Na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua shamba lile.
Sio kama unanielewa. Akaenda akauza nini? Ili alinunue shamba lenye nini? Na aliyeona ni yeye tu. Yamkini wale wengine wangemwambia unanunua shamba la nini hili? Lakini yeye aliyeona anajua kwamba katika hili shamba kuna kitu nimeona cha thamani. Praise the Lord. Haiwezekani mtu akauze vyote ili aje anunue lile shamba. Kuna kitu ameona. Ndio maana ukimwambia mtu leo acha kitanda njoo uombe, anakuambia usingizi huu. Hajaweza kufanyaje? Kuuza ili aje anunue lile shamba, kwa sababu hajaona. Si unanielewa ninachosema? Hajafanyaje? Hajaona. Ukiona mtu unamwambia sana kwa habari ya mambo ya ufalme wa Mungu na mnavutana sana, hajaona. Akiona hakuna atakayemwambia fanyeje, kauze uje ununue nini? Praise the Lord. Tunaona huyu mtu ameenda akauza. Kwa hali ya kawaida wanaomuona wanamuona kama mjinga fulani, kama umepoteza, kwa sababu ameenda akauza vyote ili alinunue shamba, na yeye tu ndo ameona kwenye lile shamba kuna hazina, na ile hazina imebeba ufahamu wa mambo yatakayomsaidia baadaye. Kwa hiyo ameamua kwenda kuuza ili aje awekeze pale kwenye lile shamba apate ile hazina aliyoiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu naongea naye mahali hapa, kuna mtu anadaka kitu. Ndio maana kwenye mambo ya ufalme wa Mungu huwa watu wanaanza kuonekana kama wamechanganyikiwa, huwa watu wanaanza kuonekana kama akili zimemruka. Tatizo waliko kwenye muono. Watu wengi wa ulimwengu huu wao wanaona vitu vya duniani, lakini wana wa Mungu kuna namna Mungu amefungua ufahamu. Huyu mtu anaona kitu kwamba hiki nilichokiona niko tayari kuweza kugharamika ili nikipate. Lakini kwa wana wa ulimwengu, wana wa dunia hii, watakuona kama umepagawa, kama umefeli maisha. Haleluya! Na ndio maana baadaye huwa wanakuja kusema, aise, tulijua umechanganyikiwa, kumbe niliona, kumbe kulikuwa kuna muono kwenye lile shamba ambalo lina hazina, na hiyo hazina imefichika, hamna mtu wa kawaida anaweza kuona. Ni mpaka uwe na jicho la rohoni, ni mpaka uwe na ufahamu wa rohoni. Kuyaona mambo ya Mungu ni mpaka uwe na ufahamu wa rohoni. Kuona vitu vya kiungu na ukaamua kuingia gharama ni mpaka uwe na ufahamu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunajifunza kitu kwa huyu ndugu. Alienda akauza vyote. Maana yake mtu amegharimika. Anaposema akauza vyote, maana yake hajabakisha hata kitu. Ni kama maisha yake anaanza upya, ila ameona kwamba baada ya muda nitakuwa zaidi ya nilivyokuwa mwanzo. Nitakuwa haleluya. Kuna mahali Biblia inasema punje ya ngano isipoanguka chini ikafa ikaoza, haiwezi ikafanyaje? Kwa hiyo haiwezi ikazaa, itabaki vile vile. Kwa hiyo unaona mambo ya ufalme ni kama kuanguka chini na kuoza, ni kama kupoteza, alafu ndipo ufufuke tena. Na namna ya ufufuo huo sasa, na namna ya kuzaa kwako inakuwa ni zaidi ya vile ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajifunza kitu hapa kwa huyu ndugu. Huyu ni Yesu alikuwa anatolea mfano kwa habari ya ufalme wa nini? Ufalme wa Mungu. Sasa naomba tuangalie pointi kadhaa hapa, kama pointi mbili kuhusiana na hili andiko la Mathayo.
Jambo la kwanza kabisa kwenye hili andiko kuna kitu kinaitwa thamani kuu. Thamani kuu. Jambo la kwanza kabisa kwenye hili andiko la Mathayo 13 mstari wa 44. Thamani kuu. Andika hivyo hivyo alafu nitakwambia cha kuandika. Haleluya. Alafu andika hivi: ufalme wa Mungu na wokovu ni vya thamani isiyo na kifani kuliko kitu chochote. Haleluya. Hapa duniani. Ufalme wa Mungu na wokovu ni vya thamani isiyo na kifani kuliko kitu chochote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ufalme wa Mungu na wokovu ni vya thamani isiyo na nini? Na kifani kuliko kitu chochote duniani. Maana yake huyu mtu alipoona vile vitu vya kiufalme, aliona vitu vya dunia hii ni vya kawaida sana. Ngoja niingie gharama kwa sasa nionekane ni kama mjinga. Ndio maana ile andiko kwenye Isaya anasema tujapoonekana kama wajinga hatutapotea. Kwa nini? Kuna wakati watu wanaweza kuona kwamba ni kama unahudhuria sana ibada nyingi, wakaona ni kama mtu ambaye hauna kazi ya kufanya, lakini kumbe mimi nimepata siri. Macho yangu ya ndani yanaona kwa habari ya nini? Ya hiyo thamani kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana wana wa Mungu? Sasa tunajifunza kitu hapa. Huyu ndugu mpaka anaenda kuuza vyote kuja kununua lile shamba, maana yake aliona. Mwambie Mungu nisaidie muono wa ndani. Ni hatari kama utakuwa mtu wa mwilini unayeendeshwa na mwili, hauoni mambo ya rohoni. Ndio maana kuna nyakati za kuingia gharama. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3, anasema kuna wakati wa kutupa. Kuna wakati wa kutupa. Kuna wakati wa kupanda. Sio wakati wa kuvuna, huo ni wakati wa kufanyaje? Wa kupanda. Ni wakati wa kulipa gharama kwenye jambo fulani, ambalo hilo jambo utakapolipa gharama baada ya muda fulani ndipo utaanza kuona matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kuna mtu anadaka kitu? Mungu atusaidie kuelewa. Nasema Mungu atusaidie kuelewa. Unajua, anapoongelea kuhusu hazina, hazina ni mahali pa kuhifadhia vitu vya thamani. Sasa huyu mtu kwenye ili andiko la Mathayo 13:44, yeye ameona hazina na tayari ameshaona vilivyoko ndani ya hazina. Amen. Ukishaona hazina, si kana kwamba umeshavipata ambavyo viko ndani ya hazina. Lazima pia ujue nini kipo ndani ya hiyo hazina. Manake tayari ameona thamani ya vile vitu vilivyoko ndani ya nini? Hazina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hazina ni mahali pa kuhifadhia vitu fulani, document fulani, vitu vya thamani kwa ajili ya matumizi fulani ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Wangapi tuna huo ufahamu? Wangapi ambao tunaona kwamba ni kweli nataka kumiliki kitu fulani? Je, nimeshalipa gharama? Nimeshaona kwa habari ya hazina? Nimeamua kuuza vyote ili ninunue hili shamba? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili niwekeze kwenye ufalme wa Mungu. Kwa sababu mahala usikowekeza hauwezi kupata faida ya kueleweka. Tupo sawa sawa? Mahala ambako hujawekeza hauwezi kupata faida inayofanyeje? Inayoeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanatarajia wakavune au wakapate matunda kwenye mti ambao hawajauhangaikia. Yaani mtu hauwekeagi mbolea, hana habari nao, ila anataka umpe matunda. Mimi najifunza kwa huyu ndugu, alipogundua kuna hazina kwenye ile shamba, akaenda akauza vyote ili aje alinunue lile shamba. Bwana Yesu asifiwe. Aanze kuchimba pale aipate ile hazina. Praise the Lord. Sasa kuna kitu hapa pia najifunza. Unaweza ukauza vyote ukanunua shamba, usipokuwa makini kwenye kuchimba pia huwezi pata kitu. Kwani hujaiona watu mtu anaweza akafunga safari kutoka nyumbani akaja mpaka kanisani akakaa labda usiku kucha akakesha, muuliza asubuhi ana nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Zaidi sana akwambia niliona nipumzike muda fulani niamke kuomba, na akuamka kuomba. Ila alikuwa na hatua ya kwanza ya kuuza nini? Ameacha mambo mengine kuendelea na shughuli zake zingine, akasema leo naenda kanisani nakuwa na mkesha fulani. Lakini unajua kizazi hiki tulichonacho, nashangaa mtu mfano kama hapa kanisani kuna nini hapa, kuna masuala ya internet na nini. Shangaa mtu ndo amejiconnect akaanza kuangalia mambo mengine mpaka asubuhi, akaacha ambalo limemleta. Si kama unanielewa. Mungu atusaidie sana. Au yeye mwenyewe ameweka bando lake pale, yani vitu anavyoangalia akaacha kwenye ule msisitizo wa kitu ambacho kimemfanya auze vyote aje kununua nini? Shamba lenye nini? Lenye hazina. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo la pili kuna point ya pili inaitwa dhabihu ya furaha. Dhabihu ya furaha. Kumbe furaha pia ni dhabihu kabisa. Dhabihu ya nini? Ya furaha. Mandori ya bushatalaba. Dhabihu ya nini? Ya furaha. Biblia ukisoma hilo andiko, Biblia inasema kwa furaha. Yaani yeye mwenyewe hajalazimishwa. Rudi kwenye huo mstari hapo, huo mstari wa wangapi? Nafikiri ni B yake hapo. Kwa furaha akaenda mwenyewe kufanyaje? Kuuza vyote. Hakuna aliyemlazimisha kwamba njoo ufunge na kuomba, njoo ukeshe. Kwa furaha. Najifunza kitu ambacho nakifanya kwa moyo wa furaha, wewe mwenyewe ni kitu ambacho kitakulipa kuliko kile ambacho unashurutishwa. Unaonaje uwepo kanisani? Utakuwepo kanisani, utakuja kufanya kazi ya Mungu kanisani. Huyu mtu amekuja kwa sababu amepigiwa simu, lakini sio kwa maana ya ile dhabihu ya furaha, moyo wa furaha. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukarudia hapo, mtu wa Mungu, tusome hapo hiyo Mathayo 13 mstari wa 44, nafikiri ni B hapo. Anasema kwa furaha. Alafu nitakufafanulia hapa ili uweze kuandika.
Anasema na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote akalinunua shamba lile.
Umeona kitu anasema? Na kwa furaha yake, sio ya mtu mwingine. Kwamba mtu, umesikia stories za mtu anasema yani leo tumemtumikia Bwana Yesu, alafu na wewe yani ikawa ukaenda kwa namna ya mkumbo fulani, kwa furaha yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Yesu anasema mtu anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake, anifuate kila siku. Kwa furaha yake mwenyewe, sio kwa kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu anapenda mtu atoae kwa moyo wa nini? Wa furaha. Haleluya. Kwa moyo wa kupenda, atoae kwa moyo wa kupenda. Kutoa inaweza ikawa ni muda, sio mali tu kwa maana ya fedha. Inaweza ikawa ni muda umetoa kwa moyo wa furaha kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu ndugu ameenda kwa furaha yake, akaenda kuuza nini? Mali alizonazo, vitu vya ulimwengu. Hamna aliyemwambia kesho hatutaki uende kazini kwako, tunataka uje kanisani. Hamna mtu aliyemwambia hivyo. Hamna mtu aliyemtishia kwamba usipokuja kanisani tutakuondoa kwenye ushirika. Kwa furaha yake mwenyewe, kwa furaha yake mwenyewe ameenda akauza vyote. Maana yake huyu mtu ni mtu ambaye ameenda aka unajua ni sana mtu si kana kwamba Hana majukumu ya kufanya, ila ameamua yeye mwenyewe kwamba leo nitakuwa ofu kwenye shughuli zangu, na yamkini zinampa kipato cha kueleweka kabisa. Anaamua mwenyewe kwamba leo nitaenda kanisani kusoma neno la Mungu, au nitaenda kumtumikia Mungu kanisani, au nitaenda nitakuwa na muda mzuri tu wa kwenda kumtumikia Mungu kanisani. Kama ni usafi, kama ni mambo kadha wa kadha ambayo kabisa yeye mwenyewe. Unajua, achana na ule mtu ambaye anasema sina hata pa kwenda bwana, ngoja tu niende labda hata kanisani. Si kama unanielewa, kuna tofauti hiyo, mtu wa Mungu. Yaani kuna mtu anasema sina pa kwenda, hebu ngoja niende kanisani nione hata wana nini, wanafanya nini. Sasa ni mtu mwenyewe kwa furaha yake ameamua kwenda kuyafanya mambo ya ufalme wa Mungu. Ameenda kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu kwa furaha yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona hii ni dhabihu ya nini? Ya furaha. Maana yake nini? Kuacha au kupoteza mambo ya dunia kwa ajili ya Kristo. Kuacha au kupoteza, yani kwa furaha yako mwenyewe, kuacha au kupoteza mambo ya dunia kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Kuacha au kupoteza mambo ya dunia kwa ajili ya Kristo hakufanyiki kwa majuto, bali kwa furaha kubwa, ukijua umepata kilicho bora zaidi. Haleluya. Kuacha au kupoteza mambo ya dunia kwa ajili ya Kristo hakufanyiki kwa majuto, bali kwa furaha kubwa, ukijua umepata kilicho bora zaidi. Haleluya. Amen, watumishi wa Mungu. Ukijua unapata kilicho bora zaidi, yani ni wewe mwenyewe, haujashawishwa na mtu. Hata kama kuna watu wanaweza kukuambia bwana, kumtumikia Mungu kunalipa, kumtumikia Mungu kuna faida, lakini wewe mwenyewe kwanza, kwa furaha yako mwenyewe unaamua kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wote ambao unaona wamefika mahala wakawa na mfumo wa huyu ndugu hapa wa kwenda kuuza vyote kwa furaha yao, ni swala la muda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fuatilia watumishi wa Mungu wengi ambao unaona leo unawafurahia, unawaadmire, yaani ana kitu kizuri. Ni watu ambao wameisha haya maisha ya kwenda kuuza nini, walipoona hazina kwenye shamba. Utashangaa mtu ana elimu yake kabisa, anakuambia bwana, mimi nimeamua kumtumikia Mungu. Si kwamba amekosa kazi ya kufanya. Achana na mtu ambaye sema sijui niende nikasomee uinjilisti, sijui nikasomee uchungaji. Yaani huyu ni mtu mwenyewe kabisa, ana mipango yake, ana akili timamu, na unakuta ni msomi mzuri tu, ana uelewa wa mambo, ila anaamua kuuza nini? Vitu vyote kwa ajili ya kununua hilo shamba, kuwekeza. Na wakati mwingine unakuta wakati anapowekeza, yani maisha yake yamkini watu wengine wanaweza wakaona kama huyu naye, yani tulifikiria ataenda kuajiriwa, atusaidie familia, asaidie ukoo. Sasa imekuwaje tena? Kumbe mtu ameona jambo fulani, ameona hazina na ameamua kwenda kuuza nini? Vitu vyote aje anunue hili shamba lenye hazina. Haleluya. Na utakuja kushangaa baadaye hata ndugu zake wanasema, yani tulijua yani hapa tumepoteza, sasa tukaona kuokoka ndo amechanganyikiwa nini? Kumbe mtu aliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie siri ya ajabu sana. Mtu anapomtumikia Mungu kuna faida mbili. Sema amen. Kuna faida. Jambo la kwanza kabisa ni mtu ambaye anakuwa daraja la nafsi kuokolewa. Haleluya. Anakuwa daraja nafsi kufanyaje? Kuokolewa. Nafsi za watu kutolewa dhambini. Alafu jambo la pili, Mungu anambariki huyo mtu. Ila angebaki kwenye kitu chake anachokifanya, mfano labda biashara tu. Ingawa wako watu wengine ambao Mungu amewaita kwenye biashara na wanasupport nini? Kazi ya ufalme wa Mungu.
Sasa mfano labda mtu ameitwa kuwa mtumishi, mchungaji, akaendelea na biashara, atapata fedha kwa habari ya kutunza familia yake, kulisha familia yake, kusomesha watoto, lakini upande wa nafsi za watu atakuwa amepoteza hilo eneo. Mungu atusaidie sana. Atakuwa amefanyaje? Amepoteza kwenye hilo eneo. Sasa ni heri kipi kizuri? Manake ni heri ninapoona hazina kwenye shamba, niuze vyote ninunue lile shamba, baada ya muda nitapata kwenye ufalme kutakuwa na faida ya watu kuokolewa na Mungu pia atanibariki, tena ni zaidi hata ya vile ambavyo ningeamkini ningeajiriwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tupo sawa sawa, watumishi wa Mungu. Hapa nafafanusha kwa habari ya mtu ambaye ameitwa. Kuna watu wanapaswa kuajiriwa kabisa. Kwenye kuajiriwa kwao wanamtumikia Mungu pia. Lakini kuna mtu kwa sababu ya mahangaiko ya maisha anaona akaajiriwa na yeye ni mtumishi wa Mungu. Kumbe kwa muda fulani angekubali kuuza nini vyote, akanunua lile shamba, akaanza kuchimba, akaanza kupata maarifa, kujitafuta kwenye ile hazina, angepata ufahamu wa mambo fulani ambayo yangemsaidia baadaye, na huyu mtu atakuwa ni bora sana kuliko ambavyo yamkini hata angeng'ang'ana na kupambania apate tu pesa ya kula. Mungu asaidie sana. Sasa ni lazima, unajua, ukiona aina hii ya maamuzi sio maamuzi ya kawaida. Mtu anaenda kuuza vyote ili anunue ile shamba lenye hazina, sio maamuzi ya kawaida. Yaani huyu ni mtu ambaye ni kama Elisha kutokosa zile jozi za ng'ombe. Huyu ni mtu ambaye aliuza vyote kuja kununua nini? Kununua shamba lenye nini? Na uone maisha ambavyo maisha yake ni kama ameanza upya. Yamkini alikuwa na familia yake Elisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama alioa. Lakini Biblia inasema alienda kukaa na Elia. Praise the Lord. Huyu ni mtu aliyeuza vyote akanunua shamba. Miaka na miaka, yani hajaonaga nini? Sasa baadaye ndio kuja kuanza kuona matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, unapouza vyote kununua shamba lenye hazina, yamkini ikaisha hata mwaka mzima usione kitu ambacho yamkini. Unajua watu wengi wanafikiri kwamba mfano labda mtumishi wa Mungu akifungua kanisa kama hivi, yani mlengo ni kama biashara fulani kujipatia nini? Haleluya. Jambo la kwanza kabisa ni kuhusiana na nafsi, kabla ya mazidisho yale ni kuhusiana na nini? Mungu anaanza kuwazidisha watumishi wa Mungu pale anapoona wamejidhabihu kwanza kwenye mlengo wa nafsi. Haleluya. Wamejidhabihu kwenye mlengo wa nafsi kwamba watu wanaokolewa. Je, bidii ya kazi ipo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usije ukaanza kumuomba Mungu, Baba, mimi ni mtumishi wako, nikumbuke, nilishe, nitunze, na hata uwajibiki kwenye nini? Kwenye jukumu. Si unanielewa? Yaani usiende na kivuli mbele za Mungu cha utumishi ili akufanyeje, na wakati hauwajibiki, hauko site. Itakuwa ni hatari sana. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Kwa hiyo tumeona hapa kwa habari ya dhabihu ya furaha, kuacha au kupoteza mambo ya dunia kwa ajili ya Kristo. Na huko hakufanyiki kwa majuto, yani sio kwamba umelazimishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujalazimishwa kwamba utumishi wenyewe nimelazimishwa, mimi sijioni kama ni mtumishi, nifanyeje sasa, niko tu pale nisije nikafukuzwa ushirika kanisani, nimeona nifanye tu. Ni wewe mwenyewe kutokea ndani bila majuto yoyote. Na ndio maana niwaambie siri wana wa Mungu, Mungu anaanza kuwabariki watu ambao wanafanya kazi yake kwa moyo wa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile sema Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usije ukamtumikia Mungu kwa manunguniko ukafikiri unamkomoa Mungu. Ni wewe mwenyewe unakuwa unajifungia baraka zako. Kwa sababu Mungu, Biblia inasema Mungu anapenda mtu atoae kwa moyo wa shukurani, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa furaha.
Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Oh Jesus. Sawa, andika hivi: mtu akiupata wokovu anapaswa kutambua kuwa ni njia ya kumuingiza kupata ufahamu utakaomfanya aweze kumiliki anachotaka kumiliki. Mtu akiupata wokovu anapaswa kutambua kuwa ni njia ya kumuingiza kupata ufahamu, yaani ufahamu wa kimungu utakaomfanya aweze kumiliki anachotaka kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu ni njia ya kuniingiza kwenye kupata ufahamu. Tumeona ufahamu upo kwenye ile hazina. Ndani ya hazina kuna nini? Kuna ufahamu wa kimungu. Haleluya. Ndio maana tumeona huyu mtu baada ya kuona ile hazina alienda akauza nini? Vyote, akaja kununua lile shamba. Maana yake ni mtu ambaye ameanza kwenye wokovu. Ameanza kwanza kupokea ufalme wa Mungu. Na unapopokea ufalme wa Mungu, maana yake unaokoka. Anasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umefanyaje? Umekaribia. Haleluya. Kwa hiyo kuokoka ni njia ya kuniingiza kwenye kuanza kupata ufahamu utakaonisaidia kumiliki baraka zangu. Sema amina kubwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6. Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Naomba tusome hapo. Naomba tusome hapo.
Anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yes. Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu hawezi kuchukua maarifa kwa Baba yangu bila ya kuingia kwangu, bila kupita kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu hawezi kuwa na ufahamu wa kumiliki na kutawala kama hajaniamini, kama hajanipokea. Kwa hiyo Yesu Kristo ni njia ya kutupeleka kwenye ufalme wa Mungu ili tuweze kupata ufahamu utakaotusaidia kwenye kumiliki na kutawala baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utasoma Wakolosai 2 mstari wa 8. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8. Tumeona wokovu, mtu anapookoka lazima awe na ufahamu, ajue kwamba tayari nimesharejeshwa, nimeshaingizwa kwenye hazina, nimepata kibali cha kuingia kwenda kupata ambacho kipo kwenye hazina, kupata maarifa ambayo tayari yako kwenye nini? Kwenye hazina. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8.
Anasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure.
Ni 3:8. 3:8.
Anasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote.
Ni Wakolosai. Anasema ndani yake ni 2:3. Samani ni 2:3. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 3.
Anasema
Yes.
ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika.
Yes. Anasema ambaye ndani yake yeye, ndani ya nani?
Yesu.
Ya Kristo. Hazina za nini? Za hekima na maarifa zimefanyeje? Zimefichwa, zimesitirika. Zipo, ila ni mpaka uwe na ufahamu wa kwenda, wa kuingia. Na yeye anasema ni njia. Haleluya. Ya watu wanaotaka kumsikia Baba, watu wanaotaka kupata hekima, watu wanaotaka kupata maarifa ya kuwafanikisha.
Kupokea, kumiliki baraka zao zipo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hazina hizi zinazozungumzwa hapa, unaona hapa anasema hazina za nini? Hazina za hekima na nini? Na maarifa. Kinachomfanya mtu aweze kumiliki na kutawala ni ufahamu alionao, ni ufahamu alionao kuhusiana na jambo fulani. Mfano, ukikuta mtu anaomba na miliki na kutawala, muulize una uelewa gani kuhusiana na jambo hilo ambalo unataka kumiliki na kutawala? Una ufahamu gani kuhusiana na hicho kitu ambacho unakizungumza sana kwamba nataka kumiliki kitu fulani? Kwa sababu kumiliki, kinachomfanya mtu amiliki ni uelewa wa kukiendesha hicho kitu, wa kukisimamia hicho kitu. Sio tu kukipata. Kukipata ni jambo moja, na kukaa nacho kiendelee kuleta matunda, uendelee kukifurahia, ni swala la ufahamu. Kwa hiyo ufahamu ule ni kama ufunguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ufahamu ule ni kama mtu ambaye unajua ni sana mtu ambaye, yani mtu anayeweza kuendesha gari ni mtu ambaye amejifunza. Kwa hiyo anauelewa kuhusu dereva. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Kuna namna hata ya kushika ule usukani. Mtu anafundishwa ili uweze kumaster vizuri, uwe dereva mzuri. Maana yake kuna mambo unafundishwa. Na ndio maana watu wanaenda kujifunza ili aweze kuwa mtaalamu wa kuendesha lile gari lisimshinde. Sio kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunapozungumzia hazina za hekima na maarifa, maana yake kazi yake ni kumsaidia mwana wa Mungu kuweza yani kukiketisha kile ambacho anataka akipate. Kukipata sio shida, kukiketisha ulichokipata. Bwana Yesu asifiwe. Kupata pesa sio tatizo, lakini baada ya kuzipata hizo pesa, je, una maarifa gani ya kuzifanya ziendelee kuzaa, kuziketisha ziendelee kuzaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Sasa tunapozungumzia hazina za hekima na maarifa, maana yake kuna maarifa mbalimbali kwenye ufalme wa Mungu ambayo anaweza yakamfanya mwana wa Mungu akajifunza, akaelewa, kumbe nikipata kiasi fulani, nikipata kitu fulani, namna ya kuweza kumiliki hiki kitu inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anaomba kwa habari ya kumiliki na kutawala, hauhusianishi na maarifa, hapa kuna shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, tangu asubuhi labda unaombea habari ya nini? Nini ambacho labda unaweza ukawa unakiombea tangu asubuhi kwamba namiliki kitu fulani. Je, baada ya unakuwa na break ya kujifunza kupata maarifa kwa habari ya hicho unachokiombea, au umetenga muda zaidi wa kuomba kuliko kuwa na maarifa ya hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa na mtu anayeomba Mungu ampe gari lakini hajaanza kwenda kujifunza. Kwa hiyo ukipewa utalipaki nyumbani. Kuna mtu ananielewa? Yaani mtu anaomba na Mungu ni mwaminifu, anasikia, lakini Mungu anachotaka pia uchukue hatua ya kwenda kupata ufahamu, kupata uelewa ili viendane. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo sawa sawa? Ili vifanyeje? Haiwezekani tu ukamiliki kitu na huna ufahamu wa hicho ulichomiliki, namna ya kukiendesha. Wana wa Mungu, tunaelewana? Wangapi wanapata kitu cha kuwajenga? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Kwa mfano, mtu anapotaka kuanza kufuga labda kuku, anaweza akawa na mtaji kabisa, lakini kuna kitu kinaitwa elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aidha ataajiri mtu mwenye uelewa wa ufugaji akawa anamlipa, au yeye mwenyewe atawajibika kutenga muda labda wa kuingia kwenda kujifunza shuleni, kuingia darasani, yamkini hata kwa miezi kadhaa, kwa sababu anataka hicho anachokuja kuwekeza kimpe faida, aweze kukimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa itakuwa ni jambo la ajabu, huyu mtu anabaki kwenye mtaji kwamba mimi bwana haina shida na mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa mtu anaenda ananunua labda vifaranga sijui 500, anakuja kuweka kwenye banda la vifaranga 50. Vinakufa vyote kwa sababu ya labda mbanano ule, alafu anaanza kusema ni mapepo. Anaanza kushambulia, piga wachawi walioua nini? Vifaranga vya kuku. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kuna mtu anadaka kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu aliyeuza vyote, maana yake alienda kukaa darasani kwa muda mrefu. Siku akitokea. Haleluya. Hivi hujaiona mtu anaenda mpaka mlimani kabisa? Mnakumbuka ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Pastor Maenge, Peter Maenge. Alikuwa mwalimu kule Mwanza. Baadaye akaacha nini? Sio kwamba amezeeka, ameretire, kwamba amestaafu, yeye mwenyewe amefanya ameona kitu kwenye shamba. Ameona hazina kwenye nini? Kwa hiyo inamlazimu kuuza nini? Aanze kukaa kwenye mapango. Bwana Yesu asifiwe sana. Milimani anaomba, anafunga na kuomba. Mara amekuja kanisani, anakaa kanisani anaomba. Amekuwa mpaka anadeki vioo. Mtu ambaye alikuwa ni mwalimu analipwa mshahara wake. Hivi hata wewe ungemuona ungesema kama wokovu wenyewe ndio huu, basi huyo atakuwa amemchezea kanisani. Kuna chezo limefanyika. Ila ameona. Mwambie jirani yako kuona. Sasa hapa pia tunahitaji kuwa makini. Yaani hapo usiende kwa mkumbo kama hujaona pia. Sinaeleweka? Yatakuja kukushinda kama hujafanyaje. Kwa sababu aliyeona ni mtu anayefanya kwa furaha. Hata akikutana na watu anamwambia wewe umechanganyikiwa, yeye ameona, haimfanyi ageuke na kwenda kuomba tena kazi. Kwamba jamani, niona kama nilifanya haraka, naomba mnirudishe kazini. Anaendelea kwa sababu amefanyaje? Ameona. Mwambie jirani yako, umeona nini kwenye shamba au hujaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shauri yako kama umeona na unaendelea kukaza, kuna watu ambao wameona na wanaendelea kufanyaje? Kukaza kwamba mimi itanigharimu sana watu watakaposikia. Labda nimekuwa mtu wa maombi sana kanisani. Yaani ile kazi nilikuwa naifanya siifanyi tena. Hivi si nitadharaulika sana. Watu wanapenda heshima kwa wanadamu, ila mbele za Mungu. Yesu akasema mtu atakayefanyaje? Baba atafanyaje? Mtu atakayenitumikia Baba atafanyaje? Atamheshimu. Sasa fikiria Mungu akikuheshimu. Wanadamu wanaweza kuheshimu kwa sababu una vitu vya kidunia. Vikiisha heshima yao imeisha. Wanaanza kusema zamani alikuwa vizuri. Sasa si ni heri uheshimiwe na Mungu alafu maisha yako jumla yawe vizuri. Yaani kila siku akikuona wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mpako mafuta wa Bwana. Huyu I say ni mtu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize tena jirani yako, umeona nini kwenye ufalme wa Mungu? Unaona nini kwenye ufalme wa Mungu? Tunajifunza huyu bwana aliona. Kule kuona kukamlazimu kwenda kuuza. Haleluya. Na bila kushawishwa na mtu kwamba kuna watu wamemketisha vikao fulani vya nguvu, yani kwa machozi fulani, nenda kauze utakufa. Ni yeye mwenyewe ameona kuna kitu nimeona kwenye ufalme wa Mungu, ninahitaji kwenda kuuza nilivyo navyo niwekeze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, wana wa Mungu.
Rabadushka labadush. Jovrete lamanda labadushka. Kwa hiyo tumeona hata kwenye namna ya kawaida mtu anapotaka kufanya uwekezaji kwenye eneo labda la ufugaji au kilimo, atawekeza kwanza kwenye elimu. Tuko sawa sawa? Atawekeza kwanza kwenye nini? Kwenye elimu. Ile elimu ndio itakayompa ufahamu kuhusiana na hicho anachotaka kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa mtu wa Mungu? Yaani mtu amepata wazo kabisa, ameona kitu kitakachokuja hapo ni uwekezaji kwenye hicho kitu kwanza, ili apate uelewa, apate ufahamu katika hicho anachoenda kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, mtu ameona kabisa, mimi naona ni mfanyabiashara, kuna biashara fulani nitakuwa niifanye. Je, anapata muda wa kuwekeza? Hujawahi kutanaga na mtu anakwambia aliuza mpaka labda ng'ombe, alikuwa na mifugo, mali zake, akaenda chuo labda nje ya nchi. Hivi unafikiri kuuza mali mtu akasome, yaani ni jambo la kawaida tu kama hajaona hicho kitu kwamba baada ya muda kitanilipa, baada ya muda ni cha thamani, kitazaa hivi vyote. Hata kama labda huyu mtu ametumia labda ameuza kwenye elimu yake labda ametumia hata milioni 10 au milioni 20, milioni 50, lakini anaona kwamba hiki ninachoenda kupata ujuzi, uelewa, ufahamu, nitakapoanza kulipwa, nitakapoanza aidha ameenda kusomea ili aje afanye uwekezaji mwenyewe, manake nitakapowekeza kitanilipa, nitapata zaidi ya hizi milioni 50. Kwa hiyo anachoanza nacho ni ule uwekezaji, na kwenye uwekezaji kunaweza kukawa na maumivu, kunaweza kukawa kuna kudharauliwa kwenye uwekezaji. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ameuza vyote ili anunue nini, na kwenye lile shamba ameona hazina. Kumbuka muono ni wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muono ni wa muhimu sana. Muono ni wa muhimu sana. Umeona nini? Kwa nini unauza kitu fulani? Kwa nini unalipa gharama kwa ajili ya kitu fulani? Umeona nini? Au ni ushabiki? Unajua maisha hayana ushabiki. Mwambie jirani yako, maisha hayana ushabiki. Hapa hatuoni Biblia ikisema kwamba huyu ndugu ameshawishiwa na mtu fulani. Yeye mwenyewe amefanyaje? Kwa hiyo gharama atakayoilipa hapa ni kwa sababu ya ule muono alioona kwenye ufalme wa Mungu, kwenye lile shamba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha hayana nini? Hayana ushabiki. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka zamani, huu ni mfano, ni maisha tuliyopitia zamani sana tukiwa wadogo. Anaweza akaja rafiki yako anakupitia mkaogelee mtoni, ila wewe hata hujui kuogelea. Kwa hiyo ukifika pale unaanza kushangaa yeye anayeogelea. Kwa hiyo kilichokutoa hapo nyumbani mpaka ukamfuata ni ushabiki fulani. Si kama unanielewa. Sasa ukishakuwa mtu mzima rohoni, maisha hayahitaji nini? Maisha hayahitaji ushabiki. Maisha ni muono fulani. Ili uweze kumiliki baraka fulani, kuna muono gani kwenye hicho kitu? Umewekeza kiasi gani kwenye hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti ya mtu kuokota hela na mtu aliyeifanyia kazi hela akaipata. Mtu aliyeokota anaweza asiwe na uchungu naye. Si kama unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Si amia ya kuokota. Kwanza hakutarajia. Hakutarajia. Sasa mtu anayewekeza hauwezi siku akifanikiwa useme kwamba ni bahati nasibu. Yeye alikuwa anajua kwamba katika huu muda tangu nimeanza kuwekeza nilikuwa najua hapa nitakuja, nitafika hapa, nitafanikiwa hapa. Sio kwamba ni bahati nasibu kwamba imemkuta tu. Ni mtu aliyekuwa anajua kwamba kwa uwekezaji huu nitapata hiki na hiki na hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ili niweze kumiliki baraka zangu, ni lazima nifike mahala fulani ufahamu uwepo kwenye hizo baraka, kwenye hicho kitu ambacho na kitamka tamka sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wana wa Mungu, tunaelewa sasa. Sasa utakuja kugundua huyu mtu ambaye ana mlengo fulani, anataka uwekeze mahala fulani, sio swala la hela tu, ni swala pia la elimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kwenye masuala ya utumishi wa Mungu haihusishi tu kwamba ukishanunua spika ndio umewini. Spika ni jambo lingine na ufahamu kuhusiana na masuala ya utumishi ni jambo lingine. Unaweza ukanunua spika ukawa nazo nzuri, lakini kama hauna ufahamu kwa habari ya utumishi utakwama. Si unanielewa vizuri? Haleluya. Tupo sawa sawa. Mwekeza kwenye masuala ya vitu, rasilimali, lakini pia unahitaji ufahamu kwenye hicho unachokifanya ili uweze kukifanya kwa ubora, ili kiweze kukuletea nini? Matokeo mazuri. Praise the Lord. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Haya, ngoja tumalizie point ya mwisho. Tumalizie point ya mwisho. Andika hivi: ufahamu huja kwa kujifunza. Ufahamu huja kwa kujifunza. Ufahamu huja kwa kujifunza. Alafu andika hivi: kujifunza ni hali ya kimaamuzi kutoka kwa mtu mwenyewe. Kujifunza ni hali ya kimaamuzi kutoka kwa mtu mwenyewe. Haulazimishwi kujifunza, ni wewe mwenyewe unaamua. Amen. Ni wewe mwenyewe unafanyaje? Unaamua kwamba mimi kuna kitu fulani nahitaji kujifunza. Unalipa gharama. Ni sawa na huyu ndugu aliyelipa gharama ya kwenda kuuza nini? Vitu vyote, akaja akawekeza kwenye lile shamba, kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwana wa Mungu, unaweza ngoja nikwambie siri ya ajabu sana. Usiridhike tu kupata vitu vya kimwili hivi ukaacha kuwekeza kwenye maarifa ya kiufalme. Vile vitu vinategemea sana ufahamu wako. Tuko sawa sawa? Hivyo vitu unavyoviona kwa nje umevipata vinategemea sana. Kila siku uendelee kukua, kila siku uendelee kuwa na ufahamu, kila siku uendelee kujilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri ambavyo mtu anakuwa na ufahamu siku kwa siku, ndivyo ambavyo anafanya jambo kwa ubora zaidi, na ndivyo ambavyo hilo jambo linamletea faida zaidi. Amen. Kwa hiyo nimesema ufahamu huja kwa kujifunza. Kujifunza ni hali ya kimaamuzi kutoka kwa mtu mwenyewe. Naomba usome wa Filipi sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 15. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 15. Shanda. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 15. Jesus.
Anasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu,
Ndio. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu.
yetu,
Ni Mungu anayetenda kazi ndani yetu.
kutaka kwenu na kutenda kwenu
Kutaka kwetu na kutenda kwetu.
kwetu, kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Unaona kitu hapa cha ajabu sana. Kwa hiyo kutaka kwetu na kutenda kwetu kutamfanya Mungu afanye kazi, atende kazi ndani. Sasa kutenda kazi ndani yetu ni pamoja na kupata ufahamu, kupata uelewa, maarifa. Ila imeanzia kwenye kutaka kwetu na kutenda kwetu. Kuna wajibu fulani tumewajibika kwenye masuala ya kupata ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kweli tumeokolewa kwa neema, lakini kupata hivyo vitu vya neema vinahitaji uwajibikaji wako. Ndio maana tunahitajika kuomba, kusoma neno la Mungu, kujifunza kwa waliofanikiwa. Sasa ni jambo la muda, ni jambo linalogharimu nini? Muda. Haleluya. Kuna wakati fulani unaweza ukaona ni kama hauna nafasi, lakini unapaswa kutengeneza nafasi ili uweze kupata hizo hazina.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kutaka kwetu tunakutenda kwetu. Usipotaka haviji. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukataka kabisa ukaenda mpaka eneo la tukio. Usipowajibika kwenye kutenda, napo hamna nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, labda umekuja hapa kanisani usiku, umekuja labda kujisomea, ukafika hapo na vitabu vyako, haukuwajibika kuvifungua. Kwenye kutaka kuja umekuja, lakini haukuwajibika kwenye kufanyaje? Kufungua vitabu. Kwa hiyo asubuhi ukirudi nyumbani, nilikuwa mkesha, nilikuwa kupata maarifa. Kama haukuwajibika kwenye kuvifungua vitabu au kusoma neno, bado ni yule yule. Ulibadilisha location ya kwenda kulala. Si unanielewa ninachosema? Mungu atusaidie sana. Sasa ndio maana hapa anasema kutaka kwetu na kufanyaje? Na kutenda kwetu kutamleta Mungu kwenye utendaji. Mungu atajifunua. Atajifunuaje? Ninapoanza kusoma neno la Mungu, tayari naanza kumuona Mungu, naanza kumsikia Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja akasema, mtu akisema hajamsikia Mungu, maana yake hajafungua Biblia, Biblia yake imefungwa. Maana yake ukifungua Biblia yako, Mungu anaongea kwenye Biblia. Mungu anasema na watu kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Je, unataka sauti? Unataka kuisikia sauti au unataka uyasome yale yale ambayo unayasoma? Ndio hayo hayo ndio sauti ya nani? Hivyo mfano, labda Biblia inazungumzia kwa habari labda ya tufanye nini? Mtu amesoma kabisa, anataka mpaka asikie na nini? Na sauti wakati amelala. Mimi ni Mungu niliyekuwa nasema na wewe wakati unasoma. Sasa si utii tu hayo maandiko, kwa sababu ni yeye anasema. Kwani hujasoma Biblia anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa nini? Kwa mafundisho na kuwaonya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo kutaka kwetu na kutenda kwetu kutamfanya Mungu aweze kufanya kitu kwenye maisha yetu, aweze kuachilia ufahamu ndani yetu, aweze kutupa maarifa yatakayotusaidia kumiliki na kutawala, kuzimiliki baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Isaya 60 mstari wa kwanza. Isaya 60 mstari wa kwanza. Isaya 60 mstari wa kwanza. Isaya sura 60 mstari wa kwanza. Isaya 60 mstari wa kwanza. Twende hapo tusome tupate maarifa.
Anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Maana yake huyu mtu kuna eneo alikuwepo.
Arise.
Kuna eneo alikuwepo alilogharamikia, aliuza vyote, akanunua lile shamba lenye hazina, akakaa pale kwa muda wa kutosha. Baada ya kuzukiwa, baada ya kupata maarifa, sasa anaambiwa ondoka, ufanyeje? Uangaze. Kwa hiyo kinachomfanya aondoke pale kwenda kuangaza ni ufahamu alionao. Kinachomfanya akamiliki na kutawala ile baraka ni uelewa fulani, ni ufahamu fulani. Amemaster jambo fulani ambalo akilifanya atalifanya kwa ubora. Kila atakayeona anasema yes, huyu amepakwa mafuta kwa ajili ya hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana ufanye jambo na haukuligharamikia, yani haujaiva. Kitakachotokea pale, kila mtu akiangalia anasema huyu alipaswa aendelee kuchemshwa huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani hujawahi kuletewa chakula ukagundua hakijaiva? Kuna mtu ananielewa? Na ukasemaje? Mlipaswa muendelee kuchochea moto wake kiive vizuri. Hakijaiva nini? Maana yake kwenye hilo eneo huyu mtu hajalimasta. Hivi unajua chakula ambacho kimeiva vizuri kina ladha.
Yaani hata wale walaji wanakifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema uhusiano wa ufahamu na kumiliki baraka, maana yake baraka ambayo Mungu anaiachilia kwa mtu ni eneo ambalo tayari amelimasta. Lile eneo linakuwa ni sababu ya huyo mtu kuinuliwa, kubarikiwa. Haleluya. Mungu hawezi kumbariki mtu kutokea kila mahali tu. Mungu kuna namna anambariki mtu kutokea kwenye jambo ambalo tayari huyu mtu alipoona, alienda akauza vyote, akawekeza, akanunua lile shamba kwa sababu aliona hazina. Baada ya siku nyingi, huyu mtu akawa ni bora kwenye hilo eneo. Huyu mtu akawa ni mtu ambaye kila anayemtazama anasema yes, huyu mtu ameitwa. Huyu mtu kwenye ile eneo ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kuona mahala fulani kuna mtu anahitajika kwenye eneo fulani, alafu watu wanasema angelikuwepo mtu fulani kwenye ile eneo angetufaa. Yamkini wapo na wengine, lakini kwenye kuivishwa, kwenye kulinunua shamba, kwenye kugharamika, hawajafikia kiwango cha kugharamika, wakaiva. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Bwana wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Kwa sababu tayari nilipofungua ile hazina, nilipofanikiwa kukaa chini, nikachimba, nikapata maarifa kwenye ile hazina, nikapata vitu vya kunijenga kwenye ile hazina, nikapata elimu kwenye ile hazina, nikapata ufahamu kwenye ile hazina. Kwa hiyo ule ufahamu ndio unaonifanya niondoke na kwenda kuangaza kwenye eneo hilo ambalo tayari nimelimasta. Sibahatishi. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo unajua mahali fulani Biblia inasema kwenye Mithali 12 pale mstari wa kwanza anasema anayefanyaje mafundisho? Apendaye mafundisho hupenda nini? Maarifa. Yale maarifa ndio yatamfanya kwenda kumiliki baraka zake. Bali achukiaye, haleluya, hudharauliwa, hulaumiwa. Mtu ambaye hajamasta kitu fulani, hata akikifanya hicho kitu bado watu wataona huyu anapelea kwenye hichi kitu, hatoshei kwenye hichi kitu, hajajaa sawa sawa kwenye hichi kitu. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hapa pia najifunza, wanaoruhusiwa kuondoka na kwenda kuangaza ni wale tu ambao tayari wamepata kitu kutokea kwenye gharama walizolipa, wakanunua shamba. Haleluya. Hao ndio wanaruhusiwa kuondoka na kufanyaje? Kwenda kuangaza. Kwa maana ni nuru yako imefanyaje? Uelewa, ufahamu, maarifa unayo, nenda sasa kafanikiwe, kamiliki hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tunaona hizi baraka ni ufahamu fulani, ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu anapofanya jambo fulani ambalo tayari ana uelewa nalo, atalifanya kwa ubora sana kuliko mtu ambaye ni leo tu, yani kwa sababu labda yani ameona tu ngoja na mimi nifanye, nijilinganishe ambao tayari na wale ambao tayari wameshafanya, wameshauza vitu, wakakaa chini, wakanunua lile shamba, wakaanza kutafuta maarifa kwenye ile hazina. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo umewahi kugundua kitu? Kuna mahali mfano ukaenda labda kwenye mikutano ya mtumishi wa Mungu nani, labda Mwakasege, yaani akakupa kabisa nafasi, wewe leo ndio utakuwa nani? Utakuwa mwalimu. Utasimama pale, yaani hata ukisema haleluya hivi, labda watu watajua huyu anakuja kutoa matangazo, sio? Mnanielewa? Baadaye watasema, hata ukisema mimi leo ndo nimepewa kufanyaje, kufundisha, basi kwa sababu tu mwalimu labda amekutambulisha pale, ila kuna mahali utakuwa haujai kwenye nini. Sasa utakuja kuangalia huyo muhusika, yeye kwa miaka mingi sana amekuwa akifanyaje. Kumbuka huyu mtu wa Mungu ni msomi fulani ambaye amefanyaje, Amekubali kuuza alivyonavyo akanunua lile shamba lenye hazina. Ukisikiliza ushuhuda wake utajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako, unaona nini kwenye shamba? Unaona nini kwenye ufalme wa Mungu ambao utakusababisha ukauza ulivyo navyo uje ulinunue ile shamba, uje uwekeze, na baada ya muda fulani uanze kuona matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya watoto wako uliowaleta leo waje wasikie. Baba, nakushukuru kwa sababu umeniamini kwa ajili ya hawa watoto wako, maana imeandikwa, kwa sababu ulikuwa mwaminifu kwa machache, kwa vichache, utakuwa mwaminifu pia kwa mengi. Nami Bwana nakushukuru kwa ajili ya watu wako wazuri uliowaleta waje wasikie neno lako. Baba, nakutukuza kwa sababu umeniamini kwa ajili ya kuwalisha watoto wako. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Nisiposhukuru kwa ajili ya hili, je, nitaweza kushukuru kwa ajili ya mengi? Baba, ninakushukuru kwa sababu umenikumbusha kwa habari ya kushukuru kwa ajili ya watoto wako uliowaleta waweze kusikia neno lako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako Bwana. Ninakushukuru kwa maana umenitumia kunena neno lako. Asante Mungu uliye hai. Sichukulii kusimama mahali hapa kwamba ni jambo la kawaida. Ninajua Bwana umeniamini kwa ajili ya watu hawa na umewaleta waje wasikie neno lako. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa kuniamini. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.